Nielekeze kwamba kazi hii kama ambavyo tumekubaliana, nadhani mkataba wetu ni mwaka mmoja. Ni vyema tukajitahidi kufanya kazi mchana na usiku kuhakikisha kwamba tunaikamilisha, ikiwezekana hata chini ya mwaka mmoja, kwa sababu wananchi wanasubiri sana. Wananchi wana haja kubwa ya kupatumia hapa. Kwa kweli wananchi wetu wanafanya biashara si katika mazingira mazuri. Hapa ndio itakuwa suluhisho la wafanyabiashara wetu kufanya kazi katika mazingira mazuri. Na mimi nataka nikuahidi kwa kazi hii ambayo mnaendelea nayo, Mheshimiwa Waziri, sasa nitoe agizo penye uhai, pamoja na kwamba nyinyi kwa utaratibu wenu mtakuwa mnapitia, na mie kila mwezi tukijaliwa tutakuja kutembelea ili kuona maendeleo yanavyoendelea. Na hii si kwa chengine chochote, ni kwa ajili ya kuona spirit na wenzetu kuwapa moyo kuona kazi hii inamalizika kwa haraka, ili sasa pale Mheshimiwa Rais akiamua kuja kutembelea akute eneo hili tumefika hatua nzuri sana. Wiki hii ambayo Mheshimiwa Rais ameiona kwa Zanzibar, kuona hatuna masoko ya kisasa, ndio maana akaamua maamuzi haya. Tuendelee kumpongeza sana Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Tukimaliza masoko haya matatu ambayo tunajenga kwenye mkoa huu kwa sasa, naamini tutakuwa tumepiga hatua kubwa, ukiacha masoko mengine madogo madogo ambayo tunayo yameshamalizika mengine na mengine yanaendelea, na yale ambayo yalikuwepo zamani tutakuwa tumejaribu kusolve kwa kiasi kikubwa matatizo ya masoko ndani ya mkoa wetu na nchi yetu kwa ujumla.